Nadhani unapata kujionea mtazamaji, hawa ni mahujaji kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kila aliyopo hapa kavalia vazi la aina moja, huwezi kumtambua nani maskini, huwezi kutambua ni nani tajiri katika hawa wote walioko hapa leo. Wote tunafanana kwa mavazi, tunafanana kwa mazingira, wote tuko mazingira ya pamoja, na hii yote ni kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kutaka msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu siku hii tukufu, siku hii ya Arafa. Na mbele yangu namuona ni hujaji kutoka Tanzania, pengine ajitambulishe kwa jina, anaitwa nani na atueleze mawili matatu juu ya siku hii tukufu ya Arafa.
Naam, jina langu naitwa Saleh Bakari, natokea Dar es Salaam nchini Tanzania.
Unaiongeleaje siku hii tukufu ya Arafa?
Arafa ni siku tukufu kama ambavyo inavyoonekana, watu wa mataifa mbalimbali wanaongea lugha tofauti, tukiwa katika vazi moja, mahala pamoja, ni ishara ya umoja, lakini pia ni kupata picha siku ambayo Mwenyezi Mungu anatufufua tukiwa katika hali kama hizi, lakini pia ni ishara ya utukufu wa siku yenyewe na mahala penyewe.
Ndugu mtazamaji, huyu ni ndugu yetu Swale. Ameweza kuelezea machache juu ya siku hii tukufu. Nadhani unapata kujionea mwenyewe, tuko katika vazi la aina moja. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mbabe wala hakuna zaidi. Hapa anayetukuzwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani unaona mahujaji mbalimbali, na leo imebahatika kunyesha mvua katika viwanja hivi vya Arafa. Wakati mahujaji wakiendelea na dua, basi na Mwenyezi Mungu akaweza kushusha neema ya mvua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie mvua hii iwe ni sababu ya kupokelewa dua zetu, na iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu, na wale ndugu zetu ambao hawakuweza kufika katika maeneo haya, walioko nje ya mipaka ya Maka, basi walioshiriki pamoja na sisi katika funga ya somu ya Arafa, Mwenyezi Mungu awe mwenye kuwasamehe madhambi yao, na Mwenyezi Mungu awe mwenye kuwapa malipo makubwa kabisa katika dunia na kesho ahera.